Kwanza mimi nimshukuru mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania Alhaji Chiki. Niwashukuru wasanii wenzangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Toka nchi hii imepata uhuru, toka taifa hili limepata uhuru, tumecheza filamu zote, hatujawahi kuongelewa duniani. Duniani Amerika. Duniani Amerika. Hatukuwahi kuambiwa hata kuna tasnia ya filamu Tanzania. Katika Afrika. Ghana wametamkwa Marekani. Nigeria wametamkwa Marekani. Tanzania huyu mama ndio katutamka juzi. Royal Tour imeenda kuitangaza Tanzania kwa njia nyingine.
Ujio wangu hapa tumekuja kumshukuru Mama Samia kwa kuupiga mwingi, tunasema, maana ndio lugha pekee ambayo tunaizungumza, kwenda kututambulisha kwamba Tanzania pia kuna waigizaji. Kwa hiyo sisi tumekuja kumshukuru Mama Samia na kwenda kumpa ahadi kwamba mama, kwanza asante, lakini ahadi kwamba tuko na wewe, tuko nyuma yake.
Na mimi niseme ni rais wa kwanza alikubali kuwa mwigizaji na aliyekubali kuwabeba waigizaji vijana ambao walikuwa washakata tamaa na hiyo tasnia. Kiukweli washakata tamaa. Lakini sasa hivi umeona morali imerudi na watu wameinuka, wanamshukuru mama hadharani, sio kwa kinafiki.
Mama ametuheshimisha, mama ameelewa nini anachokifanya.
Kitu kilichonifanya nifika hapa leo ni kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kwa maajabu anayotutendea sisi wasanii. Kiukweli tumefurahi sana, yani hata kama ningekuwa mkoani ningeruka hata na bungo ili nije nijumuike na wasanii wenzangu kuweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa rais wetu, kwa mama yetu Mama Samia Suluhu.
Kikubwa niko hapa kwa ajili ya kumshukuru mama Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour. Kiukweli amefanya jambo kubwa sana ambalo limeenda kutufungulia sisi dunia kama Bongo Movie.
Kwanza mimi nampongeza sana mama. Unajua kwa mtu ambaye ni Mheshimiwa Rais kukaa juani, kushuka kwenye gari unaingia kwenye, amesema mwenyewe ameshinda na njaa. Yaani hiyo kwanza ndio iliyompa mwamko kuona kwamba sisi kumbe wasanii huwa tuna aso. Unaweza kweli ukawa na chakula lakini hautokila mpaka ule muda unapita kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya. Ndicho ambacho kimemfanya mama akashinda na njaa. Sio kwamba hakuwa na chakula. Na sio kwamba mama amekosa chakula cha kula, lakini ni muda. Sababu ameona kwamba amalize ile kazi ambayo ameamua kuifanya na ndio maana akashindwa kula kwa muda mwafaka.
Tumekuja hapa kwa ajili ya sisi kama waigizaji wa Tanzania kumshukuru mama kwa safari yake aliyoenda huko, lakini zaidi ametutangaza sisi kama wasanii kimataifa.